Maradhi ya huzuni na hofu, haya ni maradhi mabaya sana, na wataalamu hata wasiokuwa Waislamu wanasema kwamba haya ni matatizo mawili ambayo yanamkabili mwanadamu, na yakimkabili mwanadamu yanamuondoshea raha yake yote: hofu na huzuni. Na hofu ni mtu kuogopa mambo yatakayotokea baadaye, kesho yako. Huzuni ni kuhuzunishwa na mambo yaliyotokea nyuma. Kila ukiyafikiria unapata huzuni, kila ukifikiria mbele unapata hofu. Kwa hiyo mbele umezungukwa na hofu, nyuma umezungukwa na nini? Na huzuni, wewe uko katikati. Haya maradhi yamezungumzwa ndani ya Qur'an mara 14. Mwenyezi Mungu anawasifia Waislamu wenye msimamo. Mwenyezi Mungu anawasifia Waislamu watakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu anasifia pepo yake itakuwa na sifa gani? Mara 14 Mwenyezi Mungu anasema la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ukiwa na msimamo katika dini huna hofu wala hutahuzunika. Ukiwa walii wa Mwenyezi Mungu huna hofu wala hutahuzunika. Ukiingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu hutokuwa na hofu kule wala hutohuzunika. Kwa hiyo haya maradhi ambayo yanatukabili ya hofu na kuhuzunika hapa duniani ni moto wa Jahannam. Ikiwa peponi hakuna hofu wala kuhuzunika, ina maana motoni kuna nini? Kuna hofu na kuhuzunika. Sisi katika maisha ya dunia hapa, kama tunaishi kwa huzuni, kwa kufikiria yaliyotutokea huko nyuma, kila ukiyafikiria na kukosesha raha, uelewe kwamba unaishi duniani katika moto wa Jahannam, unajiunguza wewe mwenyewe. Lakini ukiwa na hofu na kesho yako na watoto wako na mustakbali wako na riziki yako ambayo wewe huimiliki, anaimiliki Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anamiliki kesho hapa, kweli au sio kweli? Ukiwa na hofu na kesho yako, unaishi katika jahannam hapa duniani, kwa sababu utakuwa huna raha. Utaanza kuwaonea watu husda, utaingia katika biashara za haramu, utaanza kufikiria hili na lile kwa sababu ya hofu ulionayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametaja mara 14 kwenye Qur'an, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tuko pamoja kina mama? Mwanamke wa leo amebeba majukumu mengi sana. Majukumu gani ambayo amebeba mwanamke wa leo? Na anaweza kunitajia? Ya kwanza, familia. Mwanamke wa leo ni mama, si ndio? Mwanamke wa leo ni mke. Mwanamke wa leo ni mfanyakazi. Wako wafanyakazi humo? Mwanamke wa leo ni mfanyabiashara. Mwanamke wa leo ni mkulima. Mwanamke wa leo ni mshauri wa familia. Haya yote ameyabeba mwanamke, na yote hayo yapo humu ndani. Ukisema mfanyakazi yuko wapi, mfanyabiashara yuko wapi, mkulima yuko wapi, mama wa nyumbani yuko wapi, mshauri yuko wapi, kila mtu atanyosha kidole hapo. Kazi zote hizo anazozifanya na majukumu yote hayo, hakuna mtu anayemuuliza unaendeleaje, hali yako ikoje, vipi dada yangu, vipi mama yangu, vipi mke wangu, vipi binti yangu. Hakuna mtu anamuuliza mwanamke. Amebeba mzigo mzito, lakini sisi wanaume hatuwaulizi hivyo vitu, kama vile hamkubeba kitu chochote. Hiyo ni moja katika sababu zinazowapelekea nyinyi kuwa ndio mnaongoza kuwa na stress na kuwa na huzuni na kutokuwa na furaha. Kweli au sio kweli? Bila shaka mtasema kweli. Hali hiyo inazalisha stress. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi wanaume, arrijal qawwamuna 'ala nisa, sisi ni viongozi wa wanawake. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi kuliko baadhi wengine. Bima anfaqu min amwalihim, na kwa kutoa mali zao. Sisi wanaume tunapenda kuitumia hii aya sana kuwakandamiza nyinyi. Mwanamke akitoa arrijal qawwamuna 'ala nisa, sisi ndio viongozi bwana, lazima utusikilize, lazima maneno yetu yapite, lazima utii amri zetu, lazima lazima. Lakini ukweli aya hii ni mzigo kwa mwanamume. Mwanamume amepewa nafasi ya uongozi, wanachuoni wanasema taklifan la tashrifan, yani amepewa taklifu, amepewa kazi ya kufanya, sio amepewa utukufu wa kuwa ni bwana mkubwa au bosi. Lazima ahakikishe usalama wa mke wake wa kisaikolojia, wa kinafsi na kiakili unakaa vizuri. Ni lazima ahakikishe kwamba hamsababishii matatizo ya nafsi mke wake. Hili ni jukumu ambalo amepewa nani? Mwanamme. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema moja katika hadithi muhimu sana ambayo inaonyesha nafasi ya mwanamme baina ya watu, nafasi ya mwanamme muumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan, Muislamu aliokamilika imani yake ni upi? Ni yule anayeswali sana, mwenye kanzu ndefu na ndevu na nini sijui na nini na vitu kama hivyo na tasbihi labda? Hapana. Ahsanuhum khuluqan, ni yule mwenye tabia nzuri. Mwenye tabia nzuri wapi? Yani kwenye alkasusi kule, kwenye vikao, kwenye bao, kwenye barza? La. Wa khiyarukum khiyarukum linisai, mbora wao hawa wanaume ni yule aliyekuwa mbora kwa wake zake nyumbani. Kwa hiyo aya tuliyoisoma na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba mwanamme ana nafasi kubwa ya kumtengenezea mke wake mazingira mazuri ya kuwa na usalama wa nafsi, kutokuwa na huzuni na akaishi kwa furaha.